Eh,
Niliahidi tutampata mkurugenzi mtendaji wa TANESCO kwa ajili ya kutusaidia zaidi mikakati, na najua wameshahamia Dodoma, kwa hiyo kwanza atatueleza, lakini kwa kifupi atupe mikakati ya shirika lake linafanya nini kusaidia uzalishaji wa umeme na kupata Tanzania ya viwanda.
wa TANESCO. Ndio.
Maendeleo ya viwanda.
Eh.
Serikali ina sera yake na ina malengo yake makubwa, ambalo lengo kubwa sana ni kufikia uwezo wa kuzalisha megawati 5,000 kufikia mwaka 2020 2021 hivi. Hiyo vile serikali imejipanga kwa lengo la kufikia megawati 10,000 kufikia mwaka 2025. Sasa hii yote ni maono na matazamio ambayo kama tutakapoyakamilisha kutekeleza, naamini kabisa kwamba tutakuwa na umeme wa kutosha kabisa kuweza kuunga mkono maendeleo ya viwanda. Sasa haya yanafanywa kwa vitendo kabisa na serikali yetu ya awamu ya tano, na sisi TANESCO tukiwa kama na utekelezaji, kwa vile serikali imekuwa ikibuni tukisaidia na sisi TANESCO miradi mingi ya kuweza kufua umeme hasa hasa kwa gharama nafuu, ili kwamba mwisho wa siku viwanda viweze kupata umeme ambao wanaweza kumudu.
Aha.
So tunayo miradi mingi sana ambayo iko kwenye hatua mbalimbali ya utekelezaji. Hivi tunaongea tayari tuna umeme wa ziada ukilinganisha na mahitaji ya sasa, kwa maana kwamba usipotokea hitilafu yoyote na uwezo wa kupeleka umeme kwa kila mtu aliyeunganishwa na umeme kwa sasa. Labda itokee tatizo la kiufundi ndipo ambapo itaweza kutokea bahati mbaya mmoja, wawili, watatu wakikosa umeme, lakini tunao umeme wa kutosha, na hiyo imetokana na utekelezaji wa miradi kama ambavyo ilikuwa imebuniwa ili kuweza kukidhi lile lengo la kufikia megawati 5,000. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka ni mwaka huu tu mradi mkubwa wa kufua umeme wa gesi asilia pale Kinyerezi ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio.
Au mradi sasa unakwenda unafanya kazi vizuri na umetuongezea umeme wa kutosha sana kupitia taifa. Lakini hata mwaka wa nyuma yake 2016 tunafahamu kwamba kituo cha Kinyerezi namba 1 ilianza kufanya kazi na kinatupatia megawati 150.
Naomba njoo. Kuja naingia.
Lakini bado kuna miradi inayoendelea. Nafahamu kule Rusumo kuna mradi wa maji ambao sasa hivi kwenye utekelezaji megawati 80 kugawanya kwa nchi tatu, Tanzania, Rwanda na Burundi, kwa uwiano ulio sawa. Zile nazo tunategemea kuzipata katika mwaka 2020, na kwa kweli spidi ya kujenga mradi hiyo ni nzuri sana. Leo sitaweza kutaja yote, lakini kwa kweli kuna miradi mingi ambayo iko kwenye utekelezaji, bila kusahau mradi maarufu wa Africa Gorge ambao huu kwa kweli utakuwa na kiasi kikubwa sana ya megawati 2100, nao uko kwenye hatua za mwanzo za kuelekea kwenye utekelezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hii yote inadhihirisha kwamba kile ambacho serikali imelenga ndicho ambacho inatekeleza. Na sisi TANESCO tumejipanga vizuri katika nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunatekeleza kile ambacho serikali inatuhitaji tukifanye kwenye kutekeleza na kusimamia miradi hii.
Mwisho.
Sasa vile vile sio tu kuzalisha umeme, ukizalisha unahitaji kusafirisha ili uweze kufika kule ambako unahitaji kutumika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna miradi vile vile ya usafirishaji mingi ambayo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji, na hii kuna ambayo imeshakamilika. Hivi ni majuzi tu tumekamilisha ule mradi wa Makambako kwenda Songea ambao sasa unaiunga ile mikoa ya kusini ya Njombe na Ruvuma kwenye gridi ya taifa. Ile ni njia ya kilovolt 220 ambayo ni umeme mkubwa wa kuweza kusupport maendeleo ya viwanda katika eneo yale pamoja na kuhudumia wananchi. Kwa hiyo kuna mingine mingi inaendelea. Nafahamu mwaka 2016 kuna mradi mkubwa sana wa njia kubwa ya kusafirisha umeme ya kilovolt 400 ambayo inatoka Iringa kwenda Shinyanga, tunaita backbone. Hii njia kubwa imejengwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwezo mkubwa wa kusafirisha umeme. Njia ya kilovolt 400 inaweza kupeleka megawatt 1000 wakati mmoja.
Na kuna miradi mingi sasa inaendelea ya kujenga njia zenye ukubwa huo ili kwamba umeme mkubwa uweze kufika maeneo yote ya nchi. Sasa hivi kuna mradi unaendelea kujengwa kutokea pale Singida, inaunga sasa kwenye hii backbone kusema itakwenda mpaka Arusha na Manga na kuweza kutuunganisha na nchi jirani ya Kenya. Sasa hivi huo mradi makandarasi wapo site na ulipaji fidia unaendelea, kwa hiyo uko kwenye kutekelezwa. Kwa kuna miradi mingi inaendelea, tutajenga pale Bulyanhulu kwenda Geita, njia ya kilovolt 220, makandarasi washapatikana. Hivi hivi itajengwa njia ya kutoka Geita kwenda Nyakanazi, itajengwa Nyakanazi kwenda Rusumo, ambako nimesema kuna kituo cha kufomea maji kinajengwa kule. Vile vile itajengwa njia ya kilovolt 400 kutoka pale Nyakanazi kwenda Kigoma. Kigoma sasa hivi haiko kwenye grid, na kwa hiyo kwa mradi huo tutaweza kuiunga Kigoma kwenye grid ya taifa kwa kutumia njia ya hiyo kilovolt 400. Na kwa mradi huo tumeshapata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika na vile vile kutoka nchi ya Korea kwa ajili ya substation. Kwa hiyo miradi mingi sitaweza kutaja yote, lakini kwa kweli tunatekeleza miradi mingi ya kufua na kusafisha umeme kuhakikisha kwamba serikali inafikia ile lengo la megawati 5,000 katika mwaka 2021.
Na kwa sasa Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji TANESCO, kwa sasa mmehamia Dodoma, na kitu ambacho nahitaji kujua kwa sasa, je, wakazi wa Dodoma wananufaikaje na huduma zenu kwa sasa?
Labda kwa kifupi niishie hapo. Ndio. Kwanza niseme Dodoma ni makao makuu kwa sasa na ni jiji ambalo lina uhitaji mkubwa wa kukua, kwa maana kwamba majengo mengi yatajengwa, watu wengi wanazidi kuhamia,
Ndio. Ndio.
miji ya serikali itajengwa hapa Dodoma, tena naamini utakuwa mji wa kisasa sana.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake tunahitaji kuelekeza nguvu zetu katika mkoa huu wa Dodoma, hasa jiji hili la Dodoma, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ya umeme pale popote ambapo inatakiwa, ikiwa ni kwenye shughuli za ujenzi. Na hivi naongea tumeshapeleka umeme mpaka maeneo ambayo yanategemewa kujenga maeneo ya majengo ya makao makuu. Kwa hiyo watakao kuwa wanafanya ujenzi pale tumeshafikisha umeme. Kwa hiyo tutakuwa karibu sana kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanahitaji umeme yatapatiwa ili kwamba wananchi wa Dodoma waweze kupata maendeleo kwenye maisha yao na vile vile kwenye shughuli za ujenzi na viwanda.